Ahlan wa sahlan wa marhaba. Karibuni tena katika misururu yetu ya vipindi, vipindi ambavyo ni vya Kiswahili katika gredi zote. Leo hii naomba kwa heshima na taadhima niwachangamshe kidogo na vipindi vya gredi ya kwanza. Shughuli za Kiswahili ikiwa ni funzo la kwanza kutoka kwangu mie mwalimu wenu, Mwalimu Mukutsi Kelvin, nikitumai kwamba mtakaa msikilize na msome pamoja nami. Kwa hivyo funzo letu likiwa kuhusu mada kuu ikiwa ni karibu darasani, ikiwa ni mada ya kwanza katika gredi ya kwanza, mada ndogo ikiwa ni kutambua vifaa vya darasani. Matokeo maalum yanayotarajiwa katika hiki kipindi ni kwamba kufikia mwisho wa mada au kufikia mwisho wa kipindi mwanafunzi aweze: moja, kutambua majina ya vifaa vya darasani; pili, kutumia vifaa vya darasani katika sentensi, yaani katika kutunga sentensi; tatu, kufurahia kutumia na kutunza vifaa vya darasani. Kwa hivyo mambo haya lazima yazingatiwe. Hayo ndiyo malengo yetu ambayo tunastahili kuyakumbatia na kuyafuata wakati tutakapomaliza kipindi hiki chetu. Hiki kipindi nakisomesha nikilenga mwanafunzi na pia kumlenga mdarisi au mwalimu. Kwa hivyo kitaweza kuwa cha manufaa kwako wewe mwalimu, wewe mwanafunzi na pia bila kumsahau mzazi. Kwa mzazi anastahili atambue hii lugha na atambue mada haya. Kwa hivyo ukitazama picha hii kuna baadhi ya mambo unaweza yasema na pia vitu ambavyo unaweza viona. Je, mwanafunzi au mpenzi wa lugha, unaona nini katika picha hii? Mwambie mwenzako. Naam, naweza tumai unamwambia mwenzako, unawatazama wanafunzi. Najua umemwambia pia mwenzako au mwenzako amekwambia kwamba anaviona viti. Aha. Muulize ni kwa nini anadhani hao ni wanafunzi. Anasema ni wanafunzi kwa kuwa ameona wamevaa sare. Anawaona wengine na kalamu, amewaona wengine wakiwa na penseli. Pembeni kule mwishoni kule paweza kuonekana kitu kama ubao. Kwa hivyo hayo ni mandhari ya darasani. Kwa hivyo jinsi amekutajia vitu, basi hivyo vitu ambavyo tumevitaja ndivyo vifaa vya darasani. Basi mtajie mwenzako baadhi ya vifaa vya darasani vingine ambavyo unavifahamu. Natumai amekuambia vifaa vingine vingi ambavyo tutaviona katika kipindi hiki chetu. Kwa hivyo kifaa cha kwanza cha darasani ambacho mwanafunzi hukijua ama ukienda darasani utakipata ni ubao. Huu ni ubao. Mwalimu huandika ubaoni. Je, muulize mwenzako, mwalimu hutumia nini anapoandika ubaoni? Natumai umemweleza kile ambacho anatumia. Mpenzi wa Kiswahili, najua jinsi mjuavyo kwamba ubaoni twaweza tumia chaki, ubaoni pia twaweza tumia kalamu maalumu ambazo huandika kwenye ubao ambao utaonekana katika picha ya pili. Ubao bado ni ubao ambao wanatumia kalamu maalumu kuandika pale ubaoni. Kifaa kingine cha pili cha darasani ambacho tutakitazama pale ni dawati. Katika picha tunaweza ona madawati tofauti na pia kiti kiko pale. Hili ni dawati. Kumbuka wingi wa dawati ni madawati. Kwa hivyo hili ni dawati. Sisi huketi kwenye dawati, yaani wanafunzi huketi kwenye dawati. Kwa hivyo utapata madawati ya aina hiyo mbili. Kifaa kingine cha darasani ni kalamu. Hii ni kalamu ya wino.
Sisi huandikia kalamu. Kumbuka vyema sana mwanafunzi, kalamu wingi wake ni kalamu. Hakuna Kiswahili kibovu kama Kiswahili si sahihi kusema katika Kiswahili makalamu, makosa mno. Wingi wa kalamu ni kalamu tu. Kwa hivyo kalamu ni kifaa cha darasani. Natumai mtaniambia kwamba hii ni kalamu ya wino. Naam. Kisha tuna kifaa kingine hapa ambacho ni kifutio. Natumai unajua kazi ya kifutio. Hiki ni kifutio. Kifutio hutumika katika kufuta kitabuni. Kwa hivyo unapokosea pale utajipata unatumia kifutio. Na wanafunzi tukumbuke kwamba wingi wa kifutio ni vifutio. Kifaa kingine cha darasani ni kichongeo. Hiki ni kichongeo. Kichongeo hutumika katika kuchonga, hutumika kuchonga penseli, ili penseli iwe sawa wakati unapoiandikia. Darasani pia.